Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimepata nafasi ya kupiga story na Tami, mke wa Maltin. Niko naye hapa, tutapiga umbea, tutamsema Maltin, tutamsema nani yule anaitwa Lydia.
Lydia.
Lydia naye ni wahovyo.
Yaani katika watu wanaonitia hasira ni afadhali hata Maltin kwa sababu si wa kwangu, ila Lydia I wish siku nitakayo kuja kumface.
Tutaongea siku ambayo utamface Lydia, mimi nitakuwepo kukutetea, maana najua kupigana utakuwa hujui, utakuwa na hasira muda huo.
Tukiko hapa. Mapenzi yanauma, mume anauma jamani. Nadhani wanajua mume anavyouma.
Subiri nimalizane nao alafu nitakurudia. Mtazamaji, niko na Tami, ni mke wa Maltin ndani ya ndoa, ile series ambayo inaendelea ama tamthilia ambayo inaendelea kwenye YouTube channel ya Pasar. Niko naye hapa na moja kati ya kitu ambacho kinamuuma ni kuibiwa mume wake. Sasa huyu na yule ambaye ana mimba, yupi ni yupi, yupi ni yupi? Si bora hata yule mwenye mimba kuliko huyu ambaye hana mbele wala nyuma. Mi bwana sijui, tutazungumza hapo hapo, tutajua yupi anayemuuma sana kuliko yupi na yupi. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Niseme tu kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Niko na Tami. Tami, mambo vipi?
Poa, habari mzima.
Mzima wewe? Habari yangu ni poa kabisa, ni njema, ni good, kwa sababu ni siku nzuri kabisa ambayo sikutegemea kama itafika, ila imefika leo.
Ya, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Jisikiaje leo?
Najisikia vizuri kabisa. Niko fresh.
Sawa sawa.
Yeah.
Tupate kumfahamu Tami, jina lake halisi, ni mwenyeji wa wapi, lakini pia historia yake ya sanaa kwa ufupi.
Mimi naitwa Esther, ni mwenyeji wa Singida.
Okay. No, yeah.
Yes.
Watu wa Singida wanakuaga Wanyaturu, alafu kuna wanani Wanyiramba, alafu kuna nani tena?
Yeah, Wanyaturu, Wanyiramba, yeah. Wamejimixi. Sana sana hao ndo makabila makubwa ya Singida, Wanyaturu na Wanyiramba.
Okay. Na wewe ni Mnyaturu.
Ndio.
Sawa sawa. Bwana, ninakutana na Wanyaturu kila siku. Sema kile kilugha nimekisahau, inabidi nije nikae na dadangu anifundishe tena, maana nilikuwa navijuaga vyote kuzungumza na watu wa huko.
Ila
It's a long, long time, nilikuwaga na miaka kama 8 hivi nilikuwa nafundishwaga kuzungumza Kiruga. Kuna namna nilikuwa nawaelewa.
oh, very nice. Sema sasa mimi sasa hapo kimenipita kidogo.
Kimekupita? Mimi nimejifunza. Sio huko, ila nimejifunza kwa sababu ya watu ambao nilikuwa nakaa.
Basi mimi nitajifunza.
Sawa sawa. Bwana, sanaa yako imeanzia wapi hasa?
Oh, mimi sanaa yangu imeanza mwaka jana. Pasal. Ni Pasal tu kwa Pasal. Kama kawaida ilitangazwa wanahitaji wasanii na mimi kipindi hicho ndo niko tayari kwa sababu nilikuwa nafanya vi-content sana TikTok. Nikasema hii ndio nafasi ya kwenda kuonesha nilicho nacho. Kwa hiyo nikachangamkia fursa, then nikaenda nikafanya interview, wakanikubali, nikapita.
Sawa sawa.
Ndio.
Ikawa safari rasmi ya Tami kwenye sanaa imeanzia hapo.
Ndio.
Sawa sawa. Kuna sehemu nyingi na wengi sana waliwahi kutangazaga wanatafuta wasanii. Kwako hujapataga nafasi ya kwenda na huko?
Huko sikupata nafasi, naamini yani hiyo ni kama Mungu tu alinilenga tu moja kwa moja nenda sehemu fulani. Yeah.
Sawa sawa. Tuanze kuizungumzia sana sanaa ina ugumu wake, lakini kwa Tami hii ndo mara ya kwanza anashiriki. Imekuwaje kuwaje mpaka ukavutiwa kuingia huko?
Mimi nilikuwa navutiwa tokea awali, sema kutokana na familia zetu za wazee wetu walikuwa ni wakoloni, baba yangu hasa alikuwa ni mkali, kwa ukimwambia mambo ya sijui sanaa alikuwa haamini kitu kama hicho. Ila baada hapo ikanibidi tu niingie kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa ninakipenda. Yes, lakini sanaa ina ugumu wake na ina urahisi wake pale unapoanza. Yes, kuna ugumu fulani hivi unaweza ukapewa sini, kama kuna sini moja ya chumbani mimi na Maltin, hiyo ilinipa sana ugumu kusema za ukweli kwenye kushoot. Lakini namshukuru Mungu nikaperform vizuri. Yeah.
Sasa nini kilikuia ugumu kwenye hiyo sini kwanza kabla hatujaendelea mbele?
Nakumbuka nilikuwa naambiwa muwe katika ile pozi la kimahaba, ile la tendo kabisa lile.
Kimahaba.
Alafu mume wako anakuwa amechoka kwa wakati huo. Alafu unalalamika, hey, yani kimoja tu, si unajua ile. Sasa pale inabidi uoneshe kabisa, unajua inatakiwa ubebe uhalisia katika kila kitu. Kwa hiyo ile namna ya kubeba ule uhalisia, sababu ni vile alivyokuwa mtu anakusogelea na kujia, yani unakuwa hadi unatetemeka. Yes. Lakini mwisho wa siku nikafanya tu vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna namna fulani hivi watu wamekuwa wakicomment sana ukaribu wako na Maltin. Wengi wamekuwa wakisema mnapendezana, oh, pengine wapo kweli kwenye ndoa ama mahusiano. Hizi comment ushakutana nazo?
Ndio, nishakutana nazo. Huenda tunapendezana kwa sababu ni mvulana tu ana muonekano wake mzuri, yeah, lakini ni kwenye kazi. Mimi na Maltin tupo kikazi tu, lakini nje ya kazi ni marafiki hivyo, washikaji, ila hamna kitu chochote kinachoendelea.
Tazama Maltin ni mwanaume wa aina gani ndani ya tamthilia ya ndoa?
Nikimtazama Maltin kwanza, ni mwanaume ambaye naweza nikasema anampenda mke wake, lakini bado hajaacha tamaa za nje, kwa sababu ukiingia kwenye ndoa inabidi kuna vitu vingine uviache. Yes, lakini anaonekana ni mwanaume ambaye ana tamaa, kingine anasimamia misimamo yake, yani hataki kushauriwa, anachokiamini ndo hicho hicho. Yes,
Akiamini yeye hana shida, wewe ndio una shida, nenda wewe hospitali.
yani ndo hicho, na uwezo ukaongea chochote. Yes, kwa hiyo ni mwanaume ambaye yuko kwenye misimamo yake, also pia anampenda mke wake japo ana mabaya yake pia.
Ni kitu gani ambacho kila ukikitazama ndani ya ndoa, hii tamthilia, unakuwa unasema hii issue ingekuwa imenitokea kweli, nisingeweza kuivumilia?
Ni issue ambayo nimegundua na mtoto nje. Nisingeweza kuvumilia.
Wengine wanawahi kuzaa before. Kuna kitu kinatokea, kuna ile mistake inatokea, unalewa afu unajikuta umebebesha mtu mimba.
Nisingeweza. Unajua inauma, yani inauma sana kwa sababu ni kitu ambacho ningemkuta na mtoto nje sawa, lakini sio mtu tayari nipo naye ndani ya ndoa ya muda mrefu, alafu nakuja kusikia tu, sio kwamba akaniambia, nasikia anaongea na mwanamke nje kwamba mtoto wangu nipe niongee naye. Yeah, hiyo kitu yani siwezi kuvumilia ni. Yeah.
Kushare mwanaume na rafiki yako?
Pia hiyo siwezi. Pia hiyo siwezi kwa sababu katika maisha tu ya isha kunitokea.
Ilikuwaje? Just experience ilikuwaje?
Ni ndo kama hivyo, unakuwa na mtu na unahisi kabisa kwamba wewe huyu mtu fulani huyu mbona kama na wasiwasi naye, lakini ana panic, amna, unanisingizia, yani unajiona kama kweli labda nimemuonea, alafu mwisho wa siku unakuja kufahamu ulichokuwa unakisema ni ukweli. Kwa hiyo nilishindwa kuendelea na mahusiano.
So you just found rafiki yako anatembea na mtu wako. Na wewe ndio ulimtambulisha huyo mtu wako kwa rafiki yako.
Yes.
Hawe.
Si
Unamtambulishaje mtu wako kwa rafiki yako? Hivyo vitu havitakiwi.
yani hiyo ndio imenipa funzo kabisa, ndio maana siwezi nikamtambulisha rafiki yangu kwa mahusiano yangu yote.
Mimi boyfriend wangu haruhusiwi kuwa na namba ya rafiki yangu hata mmoja.
Yani
Yaani ni mimi mama yangu inatosha. Una shida na mimi mpigie mama yangu kama mimi umenikosa.
yes.
Ikiwezekana labda kakaangu, kwa sababu najua hakuna kitakachoendelea.
Ya, na kama ule msemo anasema usioneshe watu ng'ombe anayekupa maziwa watampa sumu. Yani nimejifunza kuanzia hapo, yani ndio imenifunza kabisa.
Okay, kwa maana kile ambacho kinatokea ndani ya ndoa kwako Tammy visha kutokea tayari.
Yes, baadhi ya vitu vishatokea.
Kitu gani kingine ambacho umeshawahi kuexperience na ndani ya ndoa kimechezeka vile vile?
My ex ashawahi kunipiga.
Okay. Huyu ambaye alitembea na rafiki yako.
Huyo huyo.
Mbona ana matukio mjamaa, una matukio? Mjamaa una matukio afu hufanani na hayo matukio, ni wahovyo.
Yani ndio maana kuna vitu vingine nikishoot vinaniumiza kwa sababu vinanikumbusha huyo mtu.
Okay.
Yeah.
Lessons ya kukupiga ilikuwa nini?
Nilikuta kitu kwenye simu yake.
Oh yeah.
Alafu sasa sisi wanawake silaha yetu mdomo.
Yes.
Yes, kwa hiyo niliongea na mwisho wa siku kuna maneno niliongea yalikuwa mabaya. Kwa hiyo yale ndo akamtia hasira akaniwasha kofi.
Kibao kimoja kitakatifu.
Na nyota unaona kabisa. Nazunguka unatulia, unanyamaza kimya.
Haikukufanya utoke kwenye hayo mahusiano?
Yes, ni kitu ambacho kimenifanya mimi pia nitoke kwenye mahusiano.
Okay. So alikupiga kipindi ambacho tayari ulishamfumania ama ulimfumania alikupiga kwanza alafu kaja kumfumania baadaye?
Yes, alinipiga kwanza nikamsamehe.
Okay, kwa mligombana ikafikia hatua ukataka kutoka lakini akaomba.
Nikaomba msamaha nikamsamehe, ila ile ya kumfumania kabisa nikasema Basi.
Okay.
Yes.
Asubuhi sasa hivi?
Alikuwa anasumbua, sasa hivi kaelewa.
Sasa hivi baada ya kuwa star. Simu zinakuwa nyingi.
Sasa hivi simu ni nyingi, anatamani kurudi lakini sasa siwezi tena.
Okay.
Yeah.
Na kwa sasa hivi Tami yuko kwenye mahusiano mengine.
Yeah. Sasa hivi nipo kwenye mahusiano.
Okay. Na una amani kabisa.
Kabisa, namshukuru Mungu na amani.
Sawa sawa. Hizi series, hizi scene ambazo unacheza za kitandani, mara kuwa na mwanaume na hivi kukisiana, mtu wako haleti shida?
Kusema za ukweli, haangalii hizo scene kabisa, kwa sababu unajua tena hata ingekuwa mimi, lakini anakuambia kabisa nikiona tu hicho kipande sikiangalii na kipeleka naangalia zingine, kwa sababu nitapata hasira, maana alishaanza kumchukia Maltin.
Martin. Oh yeah?
Akisikia tunashoot na Maltin akasirika. Kwa naona tu ni sawa, uzuri amekubali kazi yangu, yana ananisupport sana.
Okay.
Yeah.
Shout out kwako.
Shukrani sana.
Popote alipo.
Yeah, kwa kweli.
Sawa. Nini unajivunia kwa mwanaume wako?
Vingi jamani, sitakuwa Mungu. Yeah, vingi.
Tajie viwili tu special.
Yaani ana play part yake.
Okay.
Yeah, anampenda sana, ana play part yake kingine, yani hayupo tayari kunipoteza. Sio yule mtu ambaye mmegombana tuachane, no. Hata kama mimi nina hasira za hivyo za ku give up, lakini ananirudisha. Hataki, yani hayuko tayari kunipoteza. Yeah, so I'm proud of him.
Nani wanafanana?
Yeah, umeona au ndo huyo?
Hapana, haiwezekani.
Sika ndo.
Hapana, haiwezekani. Sawa bana, tuzungumzie kidogo ndoa. Ndani ya ile series, pengine kwako Tami, nini hasa umejifunza? Unasema mimi hata ikitokea nimeingia kwenye ndoa yangu, basi kuna baadhi ya vitu sitavifanya kabisa.
Cha kwanza sitomchiti mume wangu kwa sababu kwenye ndoa nilicheat mwanzo.
Nilicheat, yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nakijutia sasa hivi. Kingine nitajaribu kuchagua mtu sahihi, maana nahisi nilikurupuka kwa Maltin. Kwa sababu nahisi ningemchunguza zaidi ningejua hizi tabia zake ambazo ananionyesha sasa hivi kwenye ndoa. Kwa hiyo kama nitajaliwa kuingia kwenye ndoa nitakuwa makini sana, sitofanya makosa. Yeah.
Sawa. Tukimtazama Pasar kwenye engo yake na nafasi yake, ni mwanaume ambaye ana deserve vitu vyote hivi ambavyo Lydia anavifanya?
Hapana.
Okay.
Yaani kiukweli I wish kwenye tamthilia ningegeuzwa. Maltin angekuwa mume wa Lydia, Pasa angekuwa ni mume wangu.
Okay.
Kwa sababu natamani maisha, yani natamani ndoa ya rafiki yangu ambayo anaichezea yeye. Yeah.
Sawa sawa. Tukimsoma tukimsoma Pasar ni mwanaume wa aina gani?
Pasa kwanza ni mwanaume mvumilivu, pia anampenda mke wake sana na kumheshimu. Kwa sababu nikiangalia kwenye vile ile mitego ya kiduchu, angekuwa mwanaume mwingine pale asingetoboa.
Sidhani hata kama Maltin angetoboa.
Hata yani
Maltin zile za kuvaliwa nguo fupi tu angeshapita.
yani mapema sana.
Akamaliza.
Na ningeshafukuzwa ingekuwa ndo mimi. Yeah, lakini kwa kweli Pasa ni mwanaume mmoja mvumilivu na mwenye misimamo yake. Hasa kwa upande wa kujiheshimisha yeye kwa mke wake. Anaheshimu sana ndoa yake.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia?
Kwanza nawashukuru sana kwa support yao na kuona ninachokifanya wamekikubali. Pia naomba wazidi kutuangalia, kutufuatilia. Kwa sababu Pasa Brand, Pasa Film na Pasa Movie tuko tayari kuwaletea vitu vizuri na vitu vingi. Kwa hiyo wakae tayari kutuangalia, watupe komenti zao, maoni yao, ushauri wao, wao ndo kila kitu kwetu. Yes.
Mimi niseme asante sana kwa muda wako.
Nashukuru pia, asante pia.